Mzima.
Mzima kabisa.
Nimefurahi leo tumeweza kuonana. Maana nimekuwa nikikufuatilia tu. Japo una post picha kwa kuibia ibia sana Instagram, una post mara nyingi.
Asante. No, yeah, you know.
Uko busy sana au?
Niko busy, yeah. Nafanya vitu vingi sasa hivi na kazi yangu kule Bulawayo na Nyanza, kwa hiyo that's like full time.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa. Hebu tukufahamu vizuri kwanza. Umezaliwa wapi? Wazazi wako wakoje?
Mimi nimezaliwa Zimbabwe, in a town called Masvingo.
Okay.
Babangu ni nusu Irish, nusu Scottish. Ni mzungu. Mamangu ni nusu Botswana, nusu Mzimbabwe.
Okay.
Mtu mweusi.
Okay.
Yeah.
Umechanga nchi nne. Eh? Mchanganyiko wa nchi nne wewe.
Yeah.
Sasa Tanzania ikawaje ukaja mpaka unazungumza Kiswahili?
Nilihama hapa 2005 na babangu.
Okay.
Tulikuwa tunaishi hapa kwa miaka kama 5. Yeah, nilijifunza shuleni, you know?
Kiswahili.
Yeah.
Okay. Ulisoma shule ipi?
Kwanza nilifika nilienda Dar es Salaam Independent School.
Okay.
Alafu nikaenda St. Constantine's in Arusha. Alafu nilienda academic back in Dar.
Okay. Yeah.
Alafu nikaondoka nikaacha Tanzania, lakini nilivyorudi nilimaliza masomo yangu Dar es Salaam Independent School tena.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Haya, sasa turudi kwenye kule nimekufahamu. Nimekufahamu wewe kama modo.
Yeah.
Unafanya video na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ilikuwaje ukawa modo? Ulianzaje?
No, wala sijui ilikuwaje, yani ilitokea tu, yani it just one day my friend, rafiki yangu aliniita akasema, "You know what, kuna kazi kidogo."
Wapi ilikuwa hiyo?
Kwanza kabisa ilikuwa Zimbabwe.
Okay.
Alafu kuna rafiki zangu ma photographers hapa Tanzania na kuna rafiki yangu mwingine alikuwa designer.
Okay.
So anaitwa Salha. Yeye ali team up with Ose for her lookbook. And that was one of my first major photo shoots in Tanzania.
Okay. Sawa sawa. Na nafahamu pia umewahi kufanya video za muziki, music videos, sio?
Yeah. Yeah.
Umezifanyia wapi?
I think nafikiri zote zilikuwa South Africa.
Okay.
Yeah, in Johannesburg.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kama ni video zipi hizo zama za wasanii kama ukiwataja ni wasanii gani?
Wasanii kama Dalez, Riky Rick, Ice Prince, MEG,
Okay, Dales. Oh, okay.
Patty Monroe, Bebe Cool.
Oh yeah. Hiyo Pat Monroe na Bebe Cool ni ya juzi tu hapa. Ulikuwemo mle?
Yeah.
Okay.
Yeah. Yani, it's a little bit of me inside there.
Okay.
Yeah, you gotta watch carefully, you know.
Yeah. Sasa. Okay. Na zingine nyingi ambazo umezisahau sababu sidhani kama ni ndo hizo peke yake.
And DJ Bongz, the boy. Yeah, yeah.
Okay. Sawa sawa. Yeah, unahisi kwamba modo kama kazi ya umodo unakuwa unaheshimika hivi na labda wazazi wanakusupport wewe kufanya hivyo?
Yeah, na support nyingi sana.
Okay.
Na I'm very blessed.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na ile kuheshimika na watu wengine kwa sababu video zingine labda utaigiza kama mpenzi wa huyo mwanamuziki nini, unahisi unapata heshima baada ya hapo?
Yeah.
Okay.
I mean, people are just happy. Watu wanafurahi tu kuniona.
Okay.
So,
Sasa na yale maisha kuwa maarufu kwamba umeonekana kwenye video labda ya msanii maarufu, baada ya hapo najua unatafutwa sana, au sio?
Yeah, ndio.
Okay.
Unachagua mwenyewe kama unataka kufanya kitu, kama una muda wa kufanya kitu, utachagua, you know?
Okay. Okay. Sawa.
Sawa. Umekwisha wahi kufanya kwenye video ambayo unatakiwa labda yule mwanamuziki akubusu?
No. No. No.
No, ikitokea labda script inahitajika hivyo.
Ah, it depends. Yani sidhani. Lakini ikitokea kama niko single labda na wananipa hela nzuri na mwanamuziki mwenyewe ni mtu mzuri, sawa.
Kama mbaya kama mimi hapa ndo hapati chance.
Amna, wewe sio mbaya.
Okay, sawa. Inategemea na umelipwa kiasi gani. Maana hauwezi kuwa umelipwa tu hela ndogo afu ukakubali mtu akufanyie hivyo.
Yeah.
Okay, sawa.
Yeah.
Tanzania vipi kama ikitokea artist anahitaji wewe uonekane kwenye video yake, anafuata process gani?
Yeah, inabidi ani contact tu, yani anaweza kunipata labda kwenye Facebook yangu au kwenye Instagram au kama ana email yangu, ana namba yangu, labda anajua mtu ananijua, you know.
Okay. Okay. Inawezekana yani.
Inawezekana tuongee vizuri, you know.
Haki ni biashara hiyo, sio?
Yeah.
Okay. Nyinyi models ambao mmechanganyikana katikati, baba mzungu au mama mzungu, mzazi mwingine ni Afrika, tunawaita 0.5 mchanganyiko. Mmekuwa mkitumika sana kwenye video za muziki. Unahisi ni kwa sababu gani weupe kama nyinyi mnapendwa sana kutumika?
Mimi navyoona mimi ni kwa sababu sisi ni mix.
Okay.
Ni we're both mzungu na mtu mweusi na rangi yetu.
Okay.
Yani tuna appeal kwa wote watu.
Okay.
Sio kuna watu hawapendi ku date wazungu, kuna watu hawapendi ku date watu weusi, lakini tuko katikati.
Okay. Ah, mna bahati nyie.
Tuna bahati.
Mko mnakula kote nyie.
Kote kote.
Okay.
You know?
Sasa na ule labda muonekano, labda nyie weupe mnaonekana vizuri zaidi machoni. Ah, kama macho yanavutia zaidi kuwaona nyie.
No, I don't know. I think, wanawake wote wanapendeza, wakiji treat vizuri.
Ah, okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Umewahi kuhisi labda kubaguliwa hivi kutokana na jinsi ulivyo?
Yeah, kubaguliwa like
Like watu wanakuona uko tofauti na wengine, labda wanakuona kama more of mzungu au nini?
yeah, sometimes watu kila siku wananiuliza we nini, you know?
Eh, eh,
And I'm like, why does it matter?
okay.
Yani haina tofauti kama mi more mzungu or more mweusi, there's nothing like that.
Okay. Yeah.
Hamna kitu kama hicho. You know?
Sawa sawa. Kwa hiyo ushazoea.
Yeah. Yeah.
Okay. Ni msanii gani unamkubali wa hapa Tanzania?
Oh, I had to, like anaimba ile mwimbo ya Don't Bother. Hiyo.
Ah, Joh Makini.
Oh yes, yeah.
Ah, Joh Makini. Inabidi akutafute, tamwambia. Tamwambia Joe mshikaji wangu sana. Siku moja akienda South Africa, maake za Zimbabwe ni jirani tu, sio?
Yeah.
Mnahitaji visa kwenda South?
No, no.
Ni simple tu, eh?
Simple.
Akutafute. Okay, unampenda Joh Makini.
Yeah.
Sawa. Mwingine?
Diamond Platnumz is very good.
Oh, okay.
He's a friend of mine.
Yeah.
Also, I like, I've never met him, but muziki yake ni nzuri, Alikiba.
Okay, Alikiba.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. So una uhusiano na mtu sasa hivi wa kimapenzi, una boyfriend, una nini?
Mm.
Najua watazamaji wanataka wajue huyu vipi. Felicia, eh?
It's complicated.
Okay.
Yeah.
Okay. Tuiache kama ilivyo.
Yeah.
Ah, sawa sawa. Na unatafuta qualities gani za mwanaume? Vitu gani unaangalia?
Oof, ambition. Oh, ambition.
Ambition. Ah,
You have to, inabidi uwe unataka, more.
mm, okay.
Unajisaidia, unataka kusaidia watu around you, that, yani naipenda sana.
Mm, okay. Mm, okay.
Yeah.
Kwa sababu vigezo ambavyo wanavitumia siku hizi wa wengi ama wanawake wa mjini wengi sana sana labda pesa na mwonekano, labda handsome fulani hivi amemjaza amejazia gym nini.
Mm, mm.
Wewe hivyo sio vitu vya kwanza.
No, mi na pesa yangu, na kuonekana, naonekana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo, I just, nitapenda mtu ambayo analingana na mimi kwenye vitu kama, more important than hivyo vitu kwa sababu navyo.
Okay. Yeah. Mm. Oh, okay. Oh, yeah, sure.
Mimi kila siku nataka niji push, niendelee mbele, nisonge mbele, you know what I'm saying?
Okay. Yeah.
So I need somebody who's already doing that that can motivate me.
Oh, okay.
Yeah.
Sasa tumeongea sana kuhusu modeling, lakini nafahamu unafanya vitu vingine kabisa vingi ambavyo vinakuingizia kipato.
Yeah.
Bulawayo unafanya nini?
Hapo nafungua kitu changu like my own center.
Okay.
Basically, tunafanya massage, healing massage, yoga, meditation, community health projects.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Yeah, traditional medicine.
Okay. Mm.
But when I say traditional medicine, watu wanafikiri ni vitu vya uganga.
Yeah, kama ramli hivi.
No, no, no. No, ni yani kula vizuri, and kujua kuna plants zipi zinasaidia na
Yeah. Okay. Mm. Mm.
whatever illness.
Okay. Okay.
Unaweza kujiheal bila dawa.
Oh.
Dawa ni chakula, dawa ni plants.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo kama nina tatizo linanisumbua hapa, tukitoka hapa inabidi ni consult, eh?
Yeah, we can have a consultation.
Ah, okay. Sasa so kuweza kufanya hivi inahitaji elimu kidogo na kujifunza sehemu.
Mm.
Wewe umejifunzaje hii kitu?
Yeah. Ah, nilijifunza India.
Mm.
Yeah, nilikaa hapo kwa miezi 5.
Okay.
Yeah. Nili anzia South India kustudy Ayurveda, which is traditional healing ya India.
Mm. Okay. Oh.
Yani hapo ndo imetokea yani.
Mm. Okay.
And alafu nikafanya silent retreats, meditation retreats in Himalayas, North India.
Mm. Okay. Oh.
Yeah, so amazing time.
Uko vizuri kwa hiyo.
Sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Tumalizie na maisha ya Bulawayo.
Mm.
Maisha yakoje kule? Nasikia bado mnabeba fedha kwenye mabegi kwenda kununua mkate.
Oh my gosh. No, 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 no. Yani ilikuwa hivyo, I can't say no. Kuna kipindi cha 2008 tulikuwa tuna the economic crisis.
Yeah. Mm.
Hela yetu ikapigwa na inflation.
Okay.
So I mean, sasa hivi tunatumia dola na rand, kwa hiyo hamna haja ya kubeba mfuko kubwa.
Oh, okay. Okay. Sasa nimefurahi sana kufahamu Felicia kwa leo, au sio?
Asante. Yeah.
Hatimaye tumeonana. Tutarejea kukuona hivi karibuni kwenye mziki, video au kuna mipango ipo?
Yeah, kuna yeah, zipo.
Kuna vitu vinakuja, eh?
Yeah.
Okay. Basi tunasubiria, lakini nafurahi siku moja tukuone kwenye video ya msanii wa Tanzania.
Yeah, labda.
Au sio? Maana wewe wa kwetu, wewe unaongea lugha yetu, umeishi hapa, unaifahamu Tanzania vyema.
Uh-huh. Mm.
Na sisi sasa hivi wasanii wengi wanakwenda South kufanya video, kati kumbe tuna watu ambao wanatufahamu vizuri tunaweza kuwatumia, au sio?
Yes, yes, of course.
Yeah.
Of course. I love Tanzania.
Aje.
Yeah.
Basi asante Felicia.
Asante sana, Fred.
Haya.
Yeah.